Huyu ni adui yako wa kiroho. Tunaelewana vizuri? Ndo ana hasira na wewe. Huyu hapa ana hasira na nani? Na huyu hapa ni adui wake wapi? Wa rohoni. Huyu kunjua mikono sasa, una maadui usijikunje. Sasa huyu hapa ndo adui wa nani jamani? Ila yupo wapi? Rohoni. Huyu ameenda kwenye mawazo, amekuta itoshi. Ameenda wapi? Anakuta bado yuko imara. Atakachokifanya atakuja mwilini. Sasa kuja mwilini anategemea mili yote hii. Sasa ngoja nikwambie, wewe si ndo na adui na huyu? Akisha unachotaka huyu amfanyia, haya msukumizage huyu namleta kwa huyu. Na wewe jikuta unapambana na huyu, akisha unamshinda. Haya, let's we go. Wewe simama nyuma ya huyu, msogeze, mletage paka hapa. Haya, na wewe pambanaga naye sasa. Pambanaga naye, paka hakikisha ameenda. Unaona wanaopambana, twende pambana, wanamshinda huyu, wanamshinda, wanamshinda. Haya, mwachie aendage sasa, ameshashinda. Sasa huyu, no, njoo simama hapa. Sasa huyu adui mtu anaona kupitia yule amefanya nini? Ameshindwa, hamia kwa mwingine tena, twende. Sasa twende na huyu, pambanaga naye sasa. Pambanaga naye, pambanaga naye, pambanaga naye. Haya, na yeye ameshindwa. Njoo tena simama hapa hapa. Adui yeye pambaneni huyu, nenda kachukue tena na mwingine. Twende tena, tutakesha hapa. Haya, pambanaga na huyu, pambanaga na huyu, pambanaga na huyu, pambana. Ah, naye amemshinda. Chukuaga wateja wako, njoo. Njoo. Ah, wewe una wateja, chakua. Hello, wanakuja wote. Twende. Haya, haya, haya. Na huyo bonge naye shinda na yeye. Haya, bonge ameshindwa bonge. Haya, nenda kule bonge, habari yako imeisha. Sogea tena. Bado ni maadui wengine. Sasa angalia, bado naendelea kufanya nini? Mnaendelea kushindana. Sasa hapa manake huyu tunasema anapigana vita vya wapi jamani? Huyu anapigana vita vya mwilini. Kwa sababu anapiga wengine, huyu afanyi nini? Ndio hicho alichokutana nacho nani? Elia. Akawapiga wale manabii wa Baali, akamwacha Yezebeli. Yezebeli akasema, nisipokata kichwa kesho miungu wanikate mimi. Wapa alikimbia. Huyu shida ya huyu. Sasa tilipu hii tu change motion. Wa mwisho amebaki wa mwisho. Wa mwisho hatudili naye. Tunadili na huyu. Haya, twende. Hapo nadili kwa kunena, sawa mwanangu? Haya, simama tena nyuma, kunja uso na wewe unaitumiwa. Haya, twende, twende. Huyu ambele lakatapa. Mwache huyu kapambane na yule. Rakopoko toto toto roko toto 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 roto toto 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 kala ta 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 ta. Akishazima yule, wote huko hawana habari tena. Tunawazima wote walio nyuma. Tunawazima wote walio nyuma. Tunawazima, tunawazima, tunawazima kwa jina la Yesu. Sasa hiyo ndo inayoitwa vita ya wapi jamani? Vita ya rohoni ni kupambana na muasisi aliyejificha nyuma ya wanaoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Weka viti sasa Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Amenipa kibali na amenipa nafasi niweze kufikisha ujumbe huu kwako wewe ambaye utafanikiwa kusikiliza na kutazama. Nataka nizungumze, kuna jambo linaitwa vita ya kiroho. Nataka nizungumze kuhusiana na kitu kinaitwa vita ya kiroho. Kuna mambo fulani katika imani lazima utakutana nayo. Uwe mtakatifu kiasi gani, lakini kuna vitu ni lazima utakutana navyo. Ukishaingia kwenye swala la imani, uwe tayari kukutana na mambo haya matatu. Jambo la kwanza, utakutana na majaribu. Jambo la pili, utakutana na mapito. Na jambo la tatu, utakutana na vita ya kiroho. Yako mambo mengi ambayo yanasababisha vita vya kiroho. Na kwa sababu hili ni moja ya jambo ambalo tunakutana nalo, basi lazima tuliangalie kwa undani Na tuweze kujifunza vita vya kiroho ni nini. Tukianza kusoma kitabu cha Efeso 6 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: kushindana kwetu sisi, sio kushinda kwetu, kushindana kwetu sisi. Manake unapookoka kuna vitu utashindana navyo, na lengo la kushindana na hivyo vitu, manake kuna mahali hivyo unavyoshindana navyo vinataka uwe au vinataka usifikie unakotakiwa kwenda. Mtume Paulo anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anaposema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, maana yake hatushindani tukitokea kwenye damu na nyama, yaani kwa kutumia mikono au kwa kutumia visu au kwa kutumia mapanga. Bali tunashindana kwenye ulimwengu wa roho na farume na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Haya majeshi ya pepo wabaya hayaonekani kwa macho ya nyama, hayaonekani kwa macho ya mwilini, lakini yanaweza yakashindana na mtu anayeonekana. Yanaweza yakasababisha kitu na hicho kitu kikaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Yako rohoni hayaonekani. Tunaposema ulimwengu wa roho, ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho, huwezi ukauona kwa macho. Manake ni ulimwengu ambao viumbe ambavyo havina mili vipo huko, lakini vinaweza vikasababisha matukio katika ulimwengu wa mwili. Sasa hapa kuna farume, lakini hapa kuna wakuu wa giza, hapa kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nadhani nitakapokuja mara pili nitakuja kukuambia majeshi ya pepo wabaya wana kazi gani. Sasa haya mapambano yanapambanwa yakianzia rohoni, yaani waasisi wa hayo mapambano wako rohoni. Kwa hiyo wanaweza wakapambana na mtu kwa kumtumia mtu, au wanaweza akapambana na mtu kwa kutumia mawazo, au wanaweza akapambana na mtu kwa kuyatumia mazingira. Wakuu wapo rohoni, hawaonekani, lakini wanaweza wakapambana na mtu wakiwa nyuma ya mtu, au wanaweza akapambana na mtu wakiwa ndani ya mazingira au wakitumia mawazo. Sasa ngoja niseme vitu hivi kwamba kwa mfano tukisoma kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, utaona shetani anaongea na Mungu. Baada ya kikao cha shetani na Mungu, unamwona Mungu anasema hivi, nenda kapige kila kitu, lakini usiguse nafsi yake. Shetani anatoka kwa Mungu, anapoenda kwenye action hatumuoni shetani. Unashangaa pale unawaona waseba, unashangaa pale unauona moto wa Mungu, unashangaa pale unaona ukuta, unakuta matukio, lakini shetani humuoni. Na Ayubu anachanganyikiwa, yeye anasema Bwana alitoa na Bwana alitoa, lakini kumbe aliyekuwa amejificha kwenye yale matukio ni shetani. Na baada ya shetani kujificha kwenye matukio akashindwa, baadaye anaenda kwa mke wake. Tunamwona mke wa Ayubu anasema mkufuru Mungu ufe. Wazo lile lile ambalo shetani anamwambia Mungu ukipiga vitu vyake atakukufuru. Kwa lile wazo shetani akawa amelipenyeza kwa mke wa nani? Wa Ayubu. Tunaona mke wa Ayubu anaanza kuropoka kwamba mkufuru Mungu ufe. Kwa hiyo Ayubu anaona mbali kwamba huyu ni mke wangu ndio, lakini huyo anayeongea nyuma ya mke wangu manake huyu ni shetani. Kwa hiyo shetani anafanya kazi akitokea rohoni, lakini anaweza akatumia mtu, anaweza akatumia wazo, anaweza akayatumia mazingira kupambana na wewe. Nionyeshe kuna wakati na haya mapambano haya, shetani haogopi kupambana na mtu eti kwa sababu yuko na Yesu.
Kuwa na Yesu kunaweza kukawa ni chanzo cha shetani kupambana na wewe. Unamwona Petro yupo na Yesu, lakini ghafla shetani akapenyeza wazo, na Yesu akaliona lile wazo akasema, Petro, rudi nyuma yangu, shetani ni kikwazo kwangu. Petro alirudi nyuma ya Yesu haraka. Shida wengi, Yesu akisema rudi nyuma yangu, wanaendelea mbele, alafu wanajikuta wanapigwa. Kwa hiyo vita vya kiroho ni vita ambavyo ni tunapambana na wakuu wa anga, lakini hawa wakuu wa anga hawaonekani. Wanaweza wakafanya jambo likaonekana mwilini. Kwa mfano, wanaweza kasababisha ajali. Kwa mfano, wanaweza kasababisha mtu afe. Kwa mfano, wanaweza kasababisha ugonjwa. Kwa mfano, wanaweza kasababisha mtu asifanikiwe. Wako rohoni, lakini wanaweza kafanikisha. Paulo mtume anasema hivi, nilijaribu kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, shetani akanizuia. Anaposema shetani akanizuia, haimaanishi kwamba shetani alionekana. Manake kuna namna inawezekana alikuwa anashindwa kupata passport, kuna namna watu walikuwa wanazuia. Hivyo ndivyo vinaitwa vita vya kiroho. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema vita vya kiroho ni upinzani unaotokea rohoni kuja kupambana na mtu aliyeko mwilini. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunaposema vita ya kiroho ni mapambano yanayoasisiwa kutokea rohoni. Haya, upambanaji wa hii vita maana yake unaweza ukapambana na yule wa rohoni anayesababisha, kwa kujua huyu wa rohoni anataka nini. Ukimzuia wa rohoni umepambana vita. Ukimzuia wa mwilini umepambana vita. Ukizuia mazingira umepambana vita. Lakini lengo la vita yoyote, lengo lake ni kuibuka mshindi, na lengo lake ni kumwaibisha adui. Haushindi vita kwa sababu umeokoka. Unashinda vita kwa sababu umefuata principle na kanuni ya vita. Kwenye vita hawashindi wenye nguvu. Kwenye vita wanashinda wenye plani, wenye mikakati, wenye mbinu za kupambana vita. Aliye na nguvu na aliye na akili, aliye na akili ndo anayeshinda vita. Na pale mwanzoni nimekuambia Biblia inasema kushindana kwetu, sio kushinda. Uwezo ukashindana, uwezo ukashinda mpaka ushindane. Ndio maana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba ile miji nimeshaiweka mikononi mwenu, lakini mtashindana nao kwenye mapigano. Mimi nimeshaiweka mikononi mwenu, lakini mtashindana nao. Maana yake lazima pawepo vita ili umiliki. Tunaita vita ya kiroho kwa sababu inahusisha aliyeasisi ile vita haonekani, akitumia vinavyoonekana. Kwa hiyo unaweza ukapambana na kinachoonekana au unaweza ukapambana na kisichoonekana ukakizuia. Ukishakishinda kisichoonekana, tayari kinachoonekana na chenyewe kitakosa nguvu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 6. Mathayo 10 mstari wa 6, ni yalete haraka, sitaki nikuchukulie muda. Utakuta Biblia inasema hivi, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kama tumetumwa kama kondoo, lazima uwe na wazo, anayemtafuta mwenzake ni nani? Mbwa mwitu anamtafuta kondoo. Biblia inasema ili mshinde muwe na busara kama nyoka Muwe wapole kama hua. Kwa nini muwe wapole? Kwa sababu mumetumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Na always mbwa mwitu huwa anataka kumjeruhi kondoo. Ili ushinde uwe na busara kama nyoka. Mimi sijui nyoka na busara gani, utanisaidia kama unajua busara ya nyoka. Lakini uwe na busara kama nyoka. Jambo la pili, uwe mpole kama hua, ili uweze kushinda sasa hiyo vita. Lakini pointi nyingine, utakuta mitume walienda kuhubiri. Wameenda kuhubiri, wakakemea mapepo, baadaye wakarudi na taarifa, Bwana, hata mapepo wanatutii. Yesu anasema nilimwona shetani akishuka kama umeme, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna lolote litakalo wazuru. Kwa hiyo tunaingia kwenye mapambano ambayo tumepewa mamlaka ya kupambana na shetani. Shetani haonekani, mapepo hayaonekani, ila matukio yao yanaonekana. Nimekuonyesha kwa Ayubu, matukio yao yanaonekana. Unaona, Biblia inasema mwanamke ambaye shetani amemfunga. Huzioni kamba za shetani, lakini shetani amemfunga. Kwa hiyo tunapopambana na shetani, unaweza ukapambana na shetani kwenye mawazo, unaweza ukapambana na shetani kwa kutumia mtu, unaweza ukapambana na shetani kwa kutumia mazingira. Hivi ndivyo shetani anavyovitumia. Na Mtume Paulo anasema hivi, shetani asija kapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua hila. Hila ni mikakati, hila ni mipango, hila ni nia. Huyo anayepambana na wewe anataka nini? Usiingie kupambana vita ambayo haujajua huyu anayepambana na wewe lengo lake ni nini, anataka nini. Sasa kwenye mapambano manake kuna hila, lakini kwenye mapambano hayo shetani huwa ana mishale ya moto, lakini pia fikra. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila za shetani, kwa maana tukosi kuzijua fikra. Manake ili upambane na shetani lazima kwanza ujue hila yake, anataka nini. Huyu anayepambana, huyu mtu anataka nini? Anachokitaka kwanza kwangu nini? Uzito wa vita unategemeana na kile anachokitaka, na si kila vita unatakiwa kupambana. Kuna vita nyingine unatakiwa kuipuuza kwa sababu kinachotakikana hakina msingi. Alisema mtu mmoja, alisema kama mbwa, kila mbwa anayebweka unataka kumrushie mawe, kuna wakati mwingine utakuja kujikuta unapoteza muda na unachelewa unakoenda. Kuna vita inatokea kwenye mazingira haya. Kuna vita iko mbele yako inakuzuia kwenda unakotakiwa kwenda. Hiyo vita lazima upambane. Yaani ni vita inakuzuia kwenda unakotakiwa kwenda. Kwa mfano, wana wa Israeli walikutana na Amalek. Ni vita ya kiroho, lakini inasimama mbele. Haitaki uende, haitaki ufanye biashara, haitaki uombe, haitaki umtumikie Mungu. Hiyo ni vita iko mbele, inakuzuia usiende. Mpendwa, hiyo vita lazima upambane. Usipopambana hiyo vita, manake utanyamaza. Hiyo ni vita, lazima upambane. Lakini kuna vita ambayo inatokea nyuma yako. Anayepambana na wewe ni yule ambaye uliwahi kuwa naye, ni Farao. Uliwahi kuwa mikononi mwake, umemshinda.
Anatokea kwa nyuma, vita inatokea kwa nyuma. Hiyo vita hutaki kupambana, hiyo vita unatakiwa kusonga mbele. Vita ya namna hiyo hautakiwi kupambana, hiyo vita unatakiwa kuongeza spidi. Usisimame kuanza kupambana na mtu aliye nyuma yako. Hiyo vita majibu yake ni kusonga mbele. Mungu aliwaambia wana wa Israeli akasema hivi, wakati wanamulilia kwa habari ya Farao, Mungu aliwaambia songa mbele. Maana yake kuna aina ya vita hautakiwi kupambana, kwa sababu ukianza kupambana utapoteza muda. Na vita ya aina hii inakuja na hofu, yani unakuta una hofu kwa sababu anayekuja umewahi kukaa naye. Kwa mfano, unapambana na bosi wako, lakini pia unapambana naye kwa sababu umeshaanzisha kampuni au umeshaanzisha biashara au umeshaanzisha huduma ambayo inaenda kwa kasi kuliko yeye. Anabweka kwa nyuma. Hawa wanaobweka kwa nyuma, usipoteze muda kusimama ukapambane na mtu ambaye yuko nyuma yako. Vita ya namna hii unatakiwa kusonga mbele. Vita ya namna hii hautaki kupambana, unatakiwa kusonga mbele. Vita ambayo unaona wana wa Israeli walipambana ni vita ambayo adui anakuja mbele yao. Hiyo Bwana walikuwa wamwachi. Haya, kuna vita ya kumiliki, yani ni vita ambayo unatakiwa kumiliki, kwamba kuna kitu ambacho natakiwa nimiliki. Pale napotakiwa nimiliki, kuna watu wanang'ang'ania hiyo vita. Mpendwa, unatakiwa kupambana ili kuwatoa wale watu na wewe uendelee kumiliki hapo. Sasa hiyo vita lazima upambane, kwa sababu ni vita ambayo unataka kumiliki. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mnauona ukuta wa Yeriko, Ukuta wa Yeriko mnatakiwa mufanye nini? Muangushe. Yana ni vita ambayo sasa unatakiwa upambane ili umiliki. Kwamba mtu amekaa kwenye ofisi yako, mtu amekaa kwenye nafasi yako, huyo unatakiwa kupambana naye. Ni vita ya kiroho, lakini mashetani wanazuia, watakiwi kwenda mahali, hautakiwi kuendelea na hiyo huduma. Wako mbele yako wanakupinga. Hiyo vitu unatakiwa kupambana. Swali, unatakiwa kupambaneje? Kupambana, kuiona vita ni jambo, lakini namna ya kupambana hiyo vita inaweza ikasababisha ukashinda au ukashindwa. Kuiona vita ni jambo la kwanza, lakini baada ya kuiona unapambaneje? Jamani, wanajeshi wanapoenda vitani wanaenda na pisto, wanaenda na wanaenda na bunduki, wanaenda na marocket launcher, wanaenda na yale magari ya vita yale. Lengo ni kwamba kuna wanaenda na visu pia. Kuna mahali patahitaji kisu atatumia kisu. Kuna mahali patahitaji pisto atatumia pisto. Kuna mahali patahitaji rocket launcher atatumia rocket launcher. Kuna mahali patahitaji yale maburudoza yale ya vita, magari ya vita yale, atatumia yale magari ya vita. Kwa hiyo uwezo ukatumia rocket launcher mahali pa kutumia nini? Pistol. Uwezo ukatumia ile magari ya vita mahali ambapo anatakiwa utumie bunduki. Kwa hiyo kwa nini silaha zote hizi? Kwa sababu silaha zinapima hii vita nitumie silaha gani. Kwa hiyo umeona vita ni jambo la kwanza, lakini unaipambaneje hiyo vita ni jambo la pili. Unaipambane, unatumia silaha gani? Unatumia nini? Na katika silaha tulizo nazo ambazo ni silaha tatu, ya kwanza ambazo ni muhimu sasa, operation zote zinatokea huko. Silaha ya kwanza ni kunyamaza. Silaha ya pili ni kuomba. Silaha ya tatu ni kuongea. Kwamba hii vita natakiwa niongee, na hii vita natakiwa ninyamaze, na hii vita natakiwa nishambulie. Kwa kufanya nini? Kwa kuomba. Sasa ngoja nikuonyeshe mazingira tofauti. Nimesema hivi, kuna Daudi alifika mahali watu wanapambana naye, wasema huyu Daudi ndo aliyetaka ndo aliyepiganaga na fisi. Daudi akaona nikianza kupigana hapa majeshi nilio nayo ni madogo. Ghafla Akaanza kuteremsha maudenda pale palakawa kama chizi. Kuwa chizi, wakampeleka kwa mfalme. Mfalme akasema, kwa nini mnaniletea chizi? Daudi ametumia hiyo, ameshinda. Vita weza utang'ata, weza utapiga, lakini unapoingia kwenye vita yoyote tunatarajia ushindi. Na kwenye vita unaweza ukaumia. Kwenye vita kuna watu wanaweza kafa kiroho. Kwenye vita unaweza ukajeruhiwa. Kwa hiyo kila unapoingia, usiingie kwenye vita ili ujeruhiwe. Unaingia kwenye vita ili kumjeruhi adui. Unaingia kwenye vita ukitarajia habari mbaya kwa adui. Kwa hiyo ndo motive ya kwako. Na kumbuka, tuna mbwa mwitu na sisi ni kondoo. Haya, tunashindana na farume, na hizo farume zina watu wengi kuliko watu wetu. Si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unaona wakina Daudi, kuna vita ilitakiwa sasa, kuna vita ambayo inatakiwa uwe na madhabahu. Yaani kuna vita nyingine ambayo huwezi ukapambana mpaka uwe na madhabahu. Yaani awepo mtu. Unapambana ndio, lakini lazima uwepo mtu. Yaani hapa ndio shida. Joshua yupo vitani, Musa yuko mlimani. Joshua anapiga, Musa amenyosha fimbo. Kuna wakati lazima uwepo mtu wa kunyosha fimbo. Yaani ni vita, ni sampuli ya vita, vita tofauti tofauti na manifestation tofauti tofauti. Kwa hiyo cha kwanza, vita ya mawazo. Manake ni mawazo unapambana. Ni kwenye mawazo, hakuna mtu. Ni mawazo tu, mimi naona nimeshindwa. Ni vita. Hiyo vita ya mawazo inahitaji neno. Inahitaji neno la Mungu. Utiwe moyo. Kuna vita ya maombi. Manake unataka ufunuo. Biblia inasema Musa akamlilia Mungu. Mungu akamwambia una nini mkononi? Manake kwa nini tunaomba ufunuo? Lakini kuna vita ambayo ni ya deliverance. Yaani kuna eneo umefungwa, unahitaji ufunguliwe. Hii vita inahitaji maombi. Garagaza, piga. Vita inahitaji maombi. Na vita ya namna hii tunaona akina Petro. Biblia inasema Herode kwenye sura ya 12 kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 7. Unaona Biblia inasema Herode akawatenda baadhi ya nini ya washirika, yani baadhi ya wanafunzi. Wengine akaweka madhabahuni, akaweka gerezani, wengine akawachinja. Kosa akamkamata Petro. Biblia nasema kanisa likaomba Mungu. Sasa maana yake ni vita, tunataka mtu afunguliwe. Hii vita ukisema anaweza kwa sababu kila vita ina deadline. Mtu amefungwa, maana yake na waliofunga wana mamlaka, wana nguvu, wana jeshi. Huwezi ukaamua kupambana nao. Yesu anasema lazima ujipime jeshi ulilo nalo na walilo nalo kwanza, alafu jue, je, naweza nikashindana nao? Huwezi. Tuna invoko. Yesu alisema, je, Petro, nisingeita jeshi la malaika 12 wakaja kupambana? Manake jeshi la malaika yale 12 lingekuja kupambana na watu wa mwilini. Kanisa linaingia kumwomba Mungu kwa sababu Petro amekamata. Maana yake maombi yanahusika sana. Kama panahitaji mtu afunguliwe, mtu aachiliwe, maombi yanahusika sana. Hapo sio kusema. Nitakuonyesha mazingira. Unaona, unaomba moja upate revelation. Unaomba moja ulimwengu wa mbinguni wa roho uingilie sapota. Yaani Mungu alete mamlaka zake za kiroho zije zifanye kazi mwilini. Ndio hicho ambacho mitume walikuwa nacho. Unaweka gerezani leo, unafunga magereza, kesho unawakuta wapo kanisani. Malaika wanawafungulia. Hicho ndicho kinahitaji nini? Maombi. Sasa Petro, Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya nani? Ya Petro. Na Biblia inasema Mungu akatuma malaika.
Akamfungua Petro akamtoa, waliomba. Maana yake kanisa lilipata ushindi likitokea kwenye nini? Kwenye maombi. Petro anaachiliwa, huo unaitwa ushindi. Petro angeuliwa, kanisa lilikuwa limeshindwa. Vita usiangalie tu kupigana, angalia ushindi. Ndio maana nikasema mkiwa mnagombana, uwe umeng'ata, uwe umefinya, uwe umefanya lolote, lakini focus kwenye ushindi. Umejifanya chizi, umefanya nini, lakini focus kwenye ushindi namna yoyote, lakini nia yako iwe ninataka kushinda. Paulo amekamatwa, ameweka gerezani, wamemzunguka. Paulo akaanza kuomba mule mule gerezani, akaanza kuomba, misingi ya gereza ikatikisika akiwa mule gerezani. Haya ni maombi ya deliverance. Biblia inasema alikuwa na sifu na alikuwa naomba. Daniel amekamatwa, amefungwa, hana uwezo wowote. Malaika wale simba hawakumzuru Daniel kwa sababu hakuwa na njaa. Biblia inasema malaika alishuka akakamata makanwa. Unaona? Makanwa. Maana yake maombi yanaweza kusababisha ulimwengu wa roho ukaingia kwenye shughuli. Wewe unaona tu simba, lakini walikuwa wamefungwa pale. Walikuwa wamefungwa na malaika. Usikafikiri simba wasingemtafuta Daniel, lakini malaika waliingilia kati. Unamwona Esther, Wayahudi wanatakiwa wauawe. Biblia inasema Esther anasema funga siku 3 na mimi nitafunga. Tunachotaka, nataka niingie kinyume cha sheria. Ameingia kinyume cha sheria, amenyoshewa adhabu, Wayahudi wameshindwa na amani na yule nani amekufa, adui yao. Sasa sisi tunaelewana vizuri. Kwa unapoingia kwenye vita, focus kwenye ushindi. Sipendi nikupeleke mbali sana, nitakuja na sehemu ya pili ya kuzungumzia vita nyingine. Unaona vita inayotokea nyuma yako, you have to stop. Vita ya kumiliki, you have to fight. Unatakiwa kupambana. Nasubiri comment yako hapo chini. Umejifunza nini? Kabla haujanishambulia, nisikilize. Mungu akitaka kumsaidia mtu anatumia yoyote anayemtaka na anatumia njia yoyote anayoitaka. Mimi nafundisha neno la Mungu. Naogopa kusoma kwa muda mrefu kwa sababu sitaki nikuchoshe. Watu tuna MB, wengine MB ziko zimebaki MB 20. Nataka upate furu. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Apostle Daniel Mwendajuu. Mwendajuu. God bless you. Mpaka wakati mwingine kwenye part 2 ya somo hili kuhusiana na vita ya kiroho. Love you. Shalom.